الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه. يقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maashara almuslimin, hatuna budi kurejesha shukurani zetu za dhati kwa yule ambaye alitujalia mimi na wewe kuweza kufika sehemu kama hii, naye ni Alhaq subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kumswalia na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na yale yote ambayo aliyotuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiko kufaulu kwetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Hakuna njia ya kuweza kufaulu kupata maisha mazuri hapa duniani tukiwa katika makaburi yetu, baada ya kutoka katika makaburi ambapo kwamba ni maisha ya milele, isipokuwa ni kufuata maamrisho ya Allah na kuepuka yale aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unwani ya khutba yetu ya leo, wada'ul am, ni kuuaga mwaka wa Hijiria. Tulikuwa katika mwaka wa Kiislamu, tuko mwaka 1446, na leo kwa uwezo wa Allah tabaraka taala tushaingia mwaka 1447. Kwa hivyo khutba yetu ya leo tutazungumzia kuuaga mwaka. Tutatanguliza mukaddima, kisha vile vile pia tutapata faida kidogo ya kwamba ni nani ambaye aliiweka takwimu hijri, ni nani ambaye kwamba aliweka kalenda hii ya Kiislamu ambayo kwamba tunayoitumia. Vile vile tutaangalia ni kwa nini kalenda ya Kiislamu imeanza kuwekwa au kalenda ya Kiislamu inaanza kufanya kazi au waliweka ikaanza kufanya kazi kupitia kuanzia kugura Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala hawakuiweka kalenda kama hii kaanza kuanzia alipozaliwa Mtume au alipotumilizwa Mtume, lakini waliweka baada au walifuatisha ikaenda sawa sawa na ile tarehe ambayo kwamba aliyogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Pia tutaona ni kwa nini kalenda yetu ya Kiislamu imewekwa kuanzia au inaenda sambamba na kuanzia alipogura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Na mwisho tukimalizia, tutamalizia i'lamu anna kullu atin qarib wa innamal ba'id ma laysa biati. Tutamalizia kabisa mwisho insha Allah taala kwamba kila kinachokuja kiko karibu, kila kinachokuja kiko karibu, na kile ambacho kwamba hakiji au kile ambacho kwamba kiko mbali ni kile ambacho kwamba hakiji kabisa. Kitakachokuja hata kiwe ni miaka mingapi kiko karibu, kitakuja, na kile ambacho kwamba kiko mbali ni kile ambacho kwamba hakitokuja kabisa. Kwa hivyo maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim katika sura Yunus aya ya 6, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatuambia inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ard la ayatin liqaumin yattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika kutofautiana, yani kuingia mchana na usiku, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na kila ambacho kwamba alichokiumba Allah tabaraka wa taala, chochote kilichoko mbinguni au kilichoko ardhini, la ayatin, katika hizi vitu kuingia usiku na mchana, kupishana miaka, kupishana miezi, la ayatin, kuna alama, kuna masomo, kuna mafundisho. La ayatin, kuna alama, kuna mafundisho. Lakini ni kina nani ambao kwamba watakaofundishika? Ni kina nani watakaoedheka? Allah akamalizia liqaumi yattaqun, hao peke yao wale ambao kwamba watakaoedheka kwa miaka kuingia na kutoka, wale ambao kwamba watakaoedheka usiku na mchana utakapoingia, liqaumi yattaqun, ni watu ambao kwamba ni wacha Mungu, ndio ambao kwamba watakaokuwa wanaoedheka mwaka ukiingia na mwaka ukitoka, wanajua tayari ndio wakati ambao kwamba sasa kila mwaka ukimalizika ndio muda wako nao unakurubia kufika katika kabri. Lakini hawa watakaoyazingatia hayo na watakaoyatambua hayo, Allah tabaraka wa taala anasema ni liqaumi yattaqun, au kwingine Mwenyezi Mungu anasema ulil absar, wale wenye akili, wenye fahamu na wenye fikra, ndio ambao kwamba watakaokuwa na mazingatio kwa kuondoka mwaka na kukuingia. Hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la taqumu saa, hakiwezi kusimama kiyama, kiyama hakitopatikana hata yataqaraba zaman, mpaka zama zikurubiani. Fatakunu sanatu kashahri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba kiyama kitasimama mpaka ifikie wakati mwaka uwe kama mwezi, washahru kaljumaati, na mwezi nao uwe kama wiki, waljumaati kalyawm, na wiki iwe kama siku moja, wayakunu alyawm kasaati, na siku nzima itakuwa kama jisali moja tu. Kisha watakunu saatu kadharmatin binnar, na jisali moja itakuwa ni kama vile mfano wa mtu ule muda anaotumia kuwasha moto. Au katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia siku itakuwa kama vile jani ambalo kwamba ni kavu kiasi, kuanzia lilipowashwa kuchomeka mpaka kumalizika. Maashara almuslimin, haya yote ni mazingatio sisi twafaa tuzingatie katika zama kuingia na zama kutoka, miaka kuingia na miaka kutoka, ili tutambue na tuelewe ya kwamba kila zama zitakaposonga ndiyo muda wetu nao wa kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala unakurubia. Lakini Allah ashatwambia liqaumin yattaqun, Wale wacha Mungu peke yao ndio ambao kwamba watakaokuwa wakijutia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kwamba Waislamu waumini wa baada ya kuingia ndani ya janna hakuna kitu ambacho kwamba watakachojutia wakiwa ndani ya janna, hakuna kitu ambacho kwamba watakitamani lau wangelikuwa wamekitekelezea haki yake kama muda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waumini watakapoingia ndani ya janna watajutia kwa saa ambayo kwamba iliyopita, kwa madakika ambayo kwamba yaliyopita bila yeye kumtaja Allah tabaraka wa taala. Akasema lau ningelimtaja Allah, lau ningelikumbuka Allah, lau ningelisoma Qur'ani, basi ina maana daraja yangu ingelikuwa ni ya juu zaidi. Kwa hivyo maashara almuslimin, wale ambao kwamba ni wenye akili, wale ambao kwamba ni wacha Mungu, ndio ambao kwamba wanaoidhika usiku utakapoingia, ndio ambao kwamba wanaoidhika mchana utakapoingia. Kama Allah tabaraka wa taala, ikiwa ndani ya Al-Qur'an al-Karim kuna sura kadha ambazo ametumia kasam, kiapo ndani yake kuwapia kwa ajili ya wakati, kuonesha kwamba hizi nyakati ambazo kwamba tuko nazo ni nyakati ambazo kwamba ni bora kabisa. Allah anatuambia wal-laili, Allah anaapa na usiku, qasam wal-laili, na apa na usiku. Allah tabaraka wa taala anatuambia wadduha, na apa na wakati wa duha, wal asri, na apa na wakati wa alasiri, walfajri, na hapa na wakati wa alfajiri. Zote hizi ni kutuonesha mimi na wewe ya kwamba hizi nyakati tulizo nazo ni kitu thamani kwangu mimi na wewe, kwa ajili ya kujirekebisha na kwa ajili ya kujitengenezea kule ambapo kwamba tunapokwenda. Kwa hivyo maashara almuslimin, ikiwa Allah tabaraka wa taala ameapia na hizi nyakati, ni kuonesha thamani na umuhimu wa wakati ambao kwamba tuko nao mimi na wewe. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba siku yetu ambayo kwamba tunaishi, mchana wetu, wacha usiku, mchana tunaoishi kabla ya kuingia usiku, yani kumaliza ule mchana, tumewekewa taratibu, tumewekewa mafundisho na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kufanya nini? Kufanya adhkar, ambapo kwamba tunasema ni adhkarul masaa, dua za jioni. Yani kabla siku yako imalizike, Allah tabaraka wa taala amekuwekea ni namna gani yafaa siku yako imalize. Unaona maashara almuslimin, ndio maana tunasema wadaul am, kuuaga mwezi. Tunatakikana kila mwisho wa jambo tupatilize na kuyafanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akaeka kabla haujamaliza ule mchana wako, tukaekewa adhkarul masaa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwenye kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wakati wa asubuhi baada ya salatul fajr mara 100, Allah atamuhifadhi mchana wake mzima. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Na mwenye kusoma hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir baada salatul asri, ambapo kwamba ndio yamalizia nini mchana wake, Allah tabaraka wa taala atakuwa ni sababu ya kumhifadhi usiku mzima. Kwa unaona maashara almuslimin, tunachokiangalia hapa ni nini? Ni mwisho ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala anatutaka katika kila jambo letu la mwisho tulimalize vizuri. Haya, utakapoingia usiku, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale ambao kwamba wanaosimama mwisho mwisho wa usiku kabla ya usiku haujamalizika. Anatuambia wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa maladako saa 9 yakielekea saa 10 wao wanasimama na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Allah anawasifu kwa nini? Kwa sababu usiku wao wamemalizia katika namna ambayo kwamba ni mzuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taratibu katika wiki mzima, ambapo kwamba tuseme siku ya mwisho ni siku ya Jumaa. Allah tabaraka wa taala akatuwekea mwisho wa wiki kuna saa, kama vile ulama rahimahumullah wakitumia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo akiafikiana mu'min na saa kama hiyo, atakachoomba chochote kwa Allah tabaraka wa taala Allah atampatia. Na ulama, jumhuri ya ulama, yani ulama wengi wanasema kwamba saa hii ni kuanzia baada salatu asri mpaka qabla al-maghrib, kabla maghrib kuingia, maghrib isha kuingia, saa kama ile ishamalizika.
Kwa hivyo angalia, Allah tabaraka wa taala ametuwekea kwamba wiki yetu tuketi wiki mzima, lakini wiki siku ya mwisho ya wiki ambapo kwamba ni siku ya Jumaa, Allah tabaraka wa taala akatuwekea kwamba wiki kama ile tuwe ni wenye kuimaliza katika njia ambayo kwamba ni mzuri. Vile vile mwezi, Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ada yake akifunga kila nini, kila mwezi, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Angalia hata huko katika wiki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa kwa nini ya Rasulullah wafunga Alhamisi, akasema nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala hupandisha amali za wiki katika siku gani? Siku ya Alhamisi. Na mimi napenda wiki yangu kama hini niwe nimemaliza na nini, na somo amali ya mwisho kabisa ambayo kwamba itakayokuwa pale, kwa sababu kipandisho zile amali za wiki na ndani yake kuwa na nini, kuna amali ya somo. Kwa hivyo maashara muslimin, yani Allah tabaraka wa taala anataka tuzingatie na tuwe na hamu na mwisho wa mambo yetu. Angalia katika mwaka mzima Allah tabaraka wa taala akataka ule mwezi mwaka mzima tumalize katika njia ambayo kwamba ni mzuri. Akatokea amali gani? Amali ya hija. Amali hija inakuwa katika mwezi wa ngapi? Katika kalenda ya Kiislamu inakuwa ni mwezi wa 12, kwamba Dhulhijja. Ikimalizika Dhulhijja tunaanza Muharram, ambapo kwamba tushamaliza nini? Tushamaliza. Kwa hivyo ule mwisho wa mwaka au mwezi wa mwisho katika mwaka, Allah tabaraka wa taala akataka tumalize na amali kubwa. Ni amali ambayo kwamba si faida yako wewe tu, bali itakuwa ni faida hata kwa jamii yako utakapo nini, utakaporudi. Kwa hivyo angalieni maashara almuslimin, ni namna gani Allah tabaraka wa taala anavyotutaka tuwe ni wenye kuzingatia, anavyotutaka tuwe ni wenye kuwa na hamu na mwisho katika mambo yetu. Kwa hivyo maashara almuslimin, haya ni baadhi tu ya mambo ya kutuonesha ni namna gani Muislamu afaa au zingatie mwisho wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yeyote atakayesoma Qur'ani akaimaliza ile Qur'ani, baada ya kuhitimisha Qur'ani juzuu 30, ikiwa ni kwa siku moja, ni kwa wiki, ni kwa mwezi, lakini ile siku ya mwisho anapohitimisha Qur'ani, hapo kwamba ni mwisho tunapozungumzia, kisha akainua mikono akaomba, Allah tabaraka wa taala humwekea malaika 4,000, wakawa malaika kama wale wanajibu dua kama ile. Ni nini kinachoangaliwa hapa? Ni mwisho. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'mal bil khawatim, a'mal huzingatiwa mwisho wake. Ndio maana ahlul ilm wakatuambia ya kwamba lau mwanadamu atateleza mwanzo, lau mwanadamu atateleza katikati, kisha atakwenda kutengeneza mwisho wake, kule mwisho inakuwa ni sababu ya kufuta yale makosa yote aliyofanya mwanzo na aliyofuta mwisho na yale anayofanya katikati, yote hatayozingatiwa. Itakayozingatiwa ni nini? Ni mwisho. Mwisho, maashara muslimin, mwisho. Tulitoa kisa cha ule bwana kwamba ni katika maubad wafanya ibada, namna gani mwisho wake ulivyomalizikia. Yule bwana walipokuwa mashayatini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza, waliposhindwa kumpoteza, mmoja akatumia namna alizotumia kwa kiswa kirefu mpaka mwisho kabisa, alienda akamtia binti ya watu mimba na akawafahamisha wale watu, na yeye akamletea katika ndoto, si afadhali huyu binti mzike akiwa hai, muue kisha umzike, habari zitamalizika. Madamu alikuletea wakia wanakuamini ni shekhe, wewe ni nani, mcha Mungu, basi waambie kwamba bahati mbaya mtoto wenu alikufa. Kisha Ibilisi akaenda kwa wale nao akaeleza kwamba huyu shekhe huku amefanya kufanya, akampatia ujauzito binti yenu, akamuua kisha akamzika. Na naam, kweli walipokuja watu wao na kaburi lilipofukuliwa na likaonekana kweli huyu msichana alitoa mimba kisha akazikwa. Mwisho amehukumiwa sasa yuwanyongwa, na bado alikuwa ni abid, mtu mcha Mungu, fanya ibada na mengi yaliyopita katika kisa kirefu sana.
Ibilisi alimtokea pale, ashatekwa, ashawekwa kile kitanzi, ataka kunyongwa, anamwambia hayo yote niliyofanya ni mimi, ikiwa wataka hapa nikuokoe kama nilivyoweza kukutia katika hii shida, mimi pia nina uwezo kukutoa katika hii shida, nisujudie. Akamwambia nitakusujudia vipi na nimefungwa? Anasema ishiria tu, ukiashiria tu kwamba nisujudia, hii itatosha na mimi nitakusaidia. Na wakati pale anaposhiria ndio kichwa chake nacho kinafanya nini? Kinakatwa, na huko anamalizikia akimsujudia nani? Ibilisi laanatullah. Amali zote alizozifanya Allah ana haja nazo gani? Hana haja nazo tena. Kusha ni nini inaangaliwa? Ni mwisho. Kwa hivyo mahasara almuslimin ni mwisho. Madamu tuko katika wada'ul am, kuwaga mwaka huu wa Kiislamu, angalia na wewe umeuaga vipi, angalia na wewe umeyafanya yapi ambayo kwamba yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ulama wanatuambia katika wa binadamu, katika haya maisha tunayoishi, kuna watu ambao kwamba wanaojua kwamba subhanallah, sasa hivi tu tumeswali fajri, sasa hivi tunaenda kuswali Jumaa, wakati waenda sana. Kuna watu wanajua, si ndio? Wanaona kwamba nyakati zinakwenda, lakini wallahi kuna watu wanaishi hata hatambui kama nyakati zinaenda mbio, anaona kama ni kawaida. Yaani wanasema ulama, wanadamu katika haya maisha tunayoishi na muda unavyokwenda, kuna watu aina tatu au kuna watu sampuli tatu. Kuna watu ambao kwamba hata hawana habari, wako katika ghafla ya kuwa hizi siku zinakwenda mbio, wao hawana habari, hata hawatambui wala hata wasikii kuzungumza, wala hata hawajui kama hizi siku, wao wanaona kama ni kawaida tu, sasa hizi ni saa 6, sasa hizi ni saa 7, yeye anaangalia saa tu, yaani yuko katika ghafla, ambapo kwamba ni hali mbaya sana, na wengi wako katika hali kama hii. Na anasema kuna wanadamu sampuli ya pili, wao wanajua ya kwamba nyakati zinafanya nini, zinakwenda spidi sana. Subhanallah, siku mtoto amezaliwa juzi tu tayari ashakuwa mkubwa. Subhanallah, kweli miaka inaenda. Si ni juzi tu mtoto wangu nimemzaa, leo amaliza sekondari. Subhanallah. Lakini huyu masikitiko makubwa ni kwamba yuwajua kwamba nyakati zinakwenda mbio, lakini sasa ajibadilishe, ni namna gani atakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala, yubakia katika hali ile ile, habadiliki, yuwajua nyakati. Ndio maana wanapiga mfano, wanasema alikuja bwana katika umati wa watu, watu wamekaa wengi hivi, akatoa pesa, kisha akatoa kama shilingi 1000, kisha akawauliza ni nani anataka ni shilingi 1000? Watu wote wakainua mkono, mimi nataka, mimi nataka. Akaitoa tena, ni nani anataka 1000? Watu wakainua mkono, mimi nataka. Kila mmoja akainua mkono. Akainua tena mkono juu mara tatu, nani anataka 1000? Akatoka msichana akaja moja kwa moja mpaka akafanya nini? Akaichukua. Kisha yule bwana alikuwa ile pesa akamwambia, nilikuwa nataka kuwafundisha somo ya kwamba kweli wanadamu wengi hii ndio hali ambayo kwamba wanaoishi, wanajua kwamba nyakati zinafanya nini, zinakwenda spidi sana. Wanajua kwamba kila asubuhi ikifika, ukiamka ndio kadri unavyokurubia katika kabri lako, lakini ni wachache mno ambao kwamba wanaoamua kubadilika na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Yaani ninyi nyote mmemuonesha kwamba ni shilingi 1000 mfanya nini, mwaitaka, lakini alioamua kuinua hatua zake na kuja kuchukua ni nani? Ni mmoja peke yake. Asema haya ndio maisha ya wengi katika sisi, wanajua kabisa kwamba nyakati zinakwenda na kila nyakati zikwenda ndio tunakurubia kwa Allah tabaraka wa taala, lakini tujirekebisheni, tujibadilisheni, tuwe karibu na Allah tabaraka. Sawa, inshallah tutarudi msikitini, inshallah tutashikamana na ibada. Ataendelea kusema hivyo tu na wakati unaendelea. Lakini anasema watu wa aina ya tatu ni watu ambao kwamba wanajua kweli nyakati zinafanya nini, zinakwenda, na lakini na wao wanajikurubisha na kutengeneza baina ya wao na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na sisi tutwafaa tuwe katika hili fungu la tatu, ni watu wanaotambua kwamba nyakati zinakwenda, muda unakwenda, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujirekebisheni na jitengenezeni yale ambayo kwamba tutakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, ni nani ambaye aliweka hii kalenda ya Kiislamu? Ni jambo maarufu sana, nadhani wengi wetu tunajua ni nani aliweka, ni Sayyidina Umar bin al-Khattab. Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ni katika masahaba ambao kwamba waliopata sharafu kubwa sana kuanzia wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata baada ya kufa Mtume. Bali kuna aya kadhaa katika ndani ya Al-Qur'anul Karim, au kuna sababu kadhaa ambazo kwamba alizozisababisha Sayyidina Umar zikateremshwa aya kadhaa, sababu ni yeye. Moja tuseme kwa mfano ayatul hijab.
Mtume Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i al-hijab, mkienda mkiwaomba au mkitaka kuuliza kitu chochote wake za Mtume waulizeni nyuma ya pazia. Mke wa Mtume ni tofauti na wanawake zetu. Mke wa Mtume ilikuwa ni haramu kuonekana chochote katika mwili wake. Wake zetu katika sheria naruhusiwa kuonekana vitanga viganja vyao kwa mikono na uso, si ndio? Lakini wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni haramu kuonekana kitu chochote. Na aliyesababisha hili ni nani? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaona ile hali ile ilivyo, watu waingia wakitoka, waingia ndani ya nyumba Mtume. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, chunga, kuna wengine hawakutambui kama wewe kama ni Mtume, wataingia kisha watafanya uharibifu ndani ya nyumba yako. Mtume akamwambia ya Rasulullah, Umar, basi una mafika. Naambia ndio ya Rasulullah, najua vile hali zilivyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akateremsha ayatul hijab. Alipofika katika ile makamu Ibrahim na akasema akamwambia Rasulullah, law ittakhadhna maqama Ibrahim musalla. Allah akateremsha vile vile, onaje ya Rasulullah, hapa katika makamu Ibrahim tukaswali. Ni sunna ukienda Maka pale ukifanya hija au umra uswali katika makamu Ibrahim rakaa ngapi? Rakaa mbili. Muonaje ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar, kwa ujasiri ulionao na uchamungu ulionao, lau utapita njia hii na shetani atakuja na njia hiyo, mupishane hivi, hawezi kupishana na wewe. Kwa ile takwa na wara na uchamungu ambao kwamba na haiba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia. Bali Sayyidina Umar alikuwa ni mtu anayefisha kabla ya Uislamu hata baada ya Uislamu. Angalia alipogura Sayyidina Umar, aligura wakati mchana kama hivi, kisha akazunguka kwenye Al-Kaaba kama tarehe ilivyotuambia, wale masanadidu Quraysh, mabwana mabonyenye wamekaa hapo, akawarushia vumbi, kisha akasema yeyote ambaye kwamba anayetaka kuacha watoto wake wakiwa ni mayatima anifuate nyuma ya farasi yangu, na yeyote ambaye kwamba anayetaka kuwaacha, atakayekuacha mke wake ikiwa ni mjane afuate farasi wangu. Yeyote ambaye kwamba anataka kuingiza msiba katika nyumba yake nyumbani kwao, basi afuate nyuma farasi yangu. Hakuna mtu aliyemfuata. Ilikuwa na haiba Allah tabaraka wa taala aliyopatia, na ilikuwa na taufiki ya mambo mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo yeye ndiye ambaye ni wa kwanza katika tarehe inayotambia ndiye aliyeweka takwim al-hijri, yeye ndiye aliyeweka kalenda ya Kiislamu. Ni kwa nini Sayyidina Umar aeke kalenda ya Kiislamu ambapo kwa nyuma yake kumepita Sayyidina Abubakar hakukuwa na kalenda, kwa sababu ndio khalifa wa pili. Yeye khalifa wa pili ndio akaweka kalenda. Sababu ulama wa tarikhi wanatuambia wakati mmoja aliandika barua Sayyidina Umar, barua ambayo kwamba haina mwaka. Hebu niambie, wakati wa miaka hiyo barua ina mwezi tu peke yake. Mathalan mtu anakualika, bwana, nakualika kutakuwa na ufunguzi wa kitu fulani au sherehe ya kitu fulani. Alimwandikia Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu warda hiyo barua wakati wa Shaaban, ilikuwa ile barua ifikie. Sasa hali mambo vile yalivyo, yaweza barua labda ilitumwa mwaka huno, wewe ukipata Shabani ya mwaka jana, au labda ukawa umealikwa mwaka huno, wewe ukidhania kwamba ni mwaka, au ukadhania kwamba ni mwaka huu, kumbe ni mwaka, kwa sababu haina mwaka na haina tarehe. Ikawa ni dhiki sana kwa tarehe ndefu ambayo kwamba iliyofika na hali ilivyokuwa, hiki kilichopatikana baina yake na Abu Musa al-Ash'ari ikamlazimu Sayyidina Umar awakusanye masahaba radhiallahu anhu wa arda, awashauri tutafanya nini katika jambo kama hili. Sasa naona hili lilikuwa ni tatizo, na kila daula ikipanuka mahali kuna kwenye mbali zaidi, kila daula ikiwa ni kubwa tunazidi kuwa na masafa makubwa sana. Kwa hivyo mambo yetu yatarudi nyuma kwa sababu hatuna miaka yetu na vile vile pia hatuna tarehe. Tutafanya nini? Wakakaa chini na maswahaba radhiallahu anhu. Kuna wale ambao kwamba wale ushauri sema, mwonaje tukafuata hizi tarehe za Wafursi na Waroma? Wakakataa, sema hapana, lazima tuweke basi sawa, tuwekeni kalenda yetu, tuanze kuhesabu mwaka kuanzia alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakapinga wengine, wakasema la, basi sawa, tuwekeni tarehe yetu kuanzia alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipopatiwa utume. Sahaba wakasema la. Sasa tufanye nini? Sayyidina Umar akamwambia, Sayyidina Umar akasema, innal hijrata farraqat baina alhaqqi wal batil fa'arrikhu biha, hakika hijra kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka wapi? Kutoka Maka Kwenda Madina ni mojawapo ya mambo ambayo kwamba iliweza kutofautisha baina haki na nini na batil. Bal hijra ndiyo sababu ya kuweza kusimamishwa daula kama daula ya Kiislamu, yani serikali ya Kiislamu haikuweza kusimamishwa isipokuwa watu baada ya kugura kutoka wapi? Makka kwenda Madina. Kwa hivyo Sayyidina Umar anasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Makka kwenda Madina ndio sababu ya kupatikana daula, basi tuwekeni tarehe yetu kwa mwezi wa Muharram ndiyo tuanze kalenda yetu ya Kiislamu. Hapo ndiyo ikapatikana. Bali wakasema kwa sababu kabla yake kuna mwezi wa Dhulhijja, tunafanya hija, tukimaliza hija ndio amali kubwa hapa kwamba tunamaliza. Kwa hivyo ndio itakuwa ni kama amali inayofunga nini, inayofunga mwaka, na hiyo Muharram ndio itakuwa ni mwaka mwingine. Kwa hivyo wakaafikiana baada ya hiwar, baada ya jidali kubwa ya munakasha mkubwa ulioko baina ya masahaba, wakaafikiana kwamba sasa kalenda ya Kiislamu itaanza kuanzia alipogura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Hapo ndiyo ikawekwa kalenda ya Kiislamu, na aliyekuwa ni sababu ya kuweka kalenda kama hili ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Maasara almuslimin, mwaka ushamalizika. Leo ukiangalia katika kalenda zingine utakuta ni tarehe 2, na leo ukiangalia katika kalenda zingine utakuta ni tarehe 1. Popote itakavyokuwa, mwaka ushamalizika. Kitu muhimu ikimalizia ni kwamba twafaa tutambue kila ambacho kinachokuja kiko karibu, na kila ambacho kwamba kiko mbali ni kile ambacho kwamba hakiji. Chochote kinachokuja kiko karibu, na chochote ambacho kwamba kiko mbali tunasema ni kile ambacho kwamba hakuna ambacho kwamba kiko mbali. Kitakachokuja kitakuja tu na kiko karibu. Kullu ma huwa atin qarib, kila kitakachokuja kiko karibu. Sasa twafaa tuishi kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au abiru sabil, au ni mpita njia. Sayyidina Umar alikuwa akisema kwamba fa idha asbahta fala tantadhir almasa. Allah tabaraka taala akikuafikia nuka asubuhi ukaenda mpaka jioni, fala tantadhiri sabaha, usiwe na matarajio kwamba wewe utaamka wapi utafika tena asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na lau Mwenyezi Mungu amekuafikia ukalala ukaamka asubuhi, basi usiwe na mahofu wala usiwe na yakini kwamba jioni utafanya nini, utaifikia. Wallahi lau tutaishi kwa namna hii, lau tutaishi katika hali kama hii, wallahi thumma tallahi, tutakuwa tuko katika istidad, tuko na maandalizi kila wakati, wakati wote mauti yatakapokuja yatatujia na sisi tukiwa tuko katika maandalizi. Kwa maasara muslimin, kama tulivyoona kwamba mwaka juzi juzi tu twazungumzia kuhusu hijra na mafundisho ya hijra, kulipatikana nini, tunajifundisha nini alipogura Mtume, na leo tumekuwa sasa twauaga na tuingia tena mwaka mwingine. Kama vile mwaka ambapo kwamba unavyokwenda unavyomalizika ndio umri wetu vile vile unavyoenda na kumalizika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dahu wal ajiz. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkais, mwerevu, mtu mjanja, genius, ni yule ambaye kwamba mandana nafsa, yule mwenye kuipima nafsi yake, wa amila lima ba'dahu, na akayafanya yale ambayo kwamba atakayokwenda kukutana baada ya kufa. Kwa sababu maasara muslimin tunajua wazi ya kwamba kabri ndiyo sanduku ya amali zetu, yani kama vile nguo, kama sanduku lako, zile nguo ulizoziweka utakapofungua ndio utakazozipata. Basi ulama wanatuambia alqabru sunduqul amal, kabri ndio sanduku la amal. Zile amali ambazo kwamba ulizoziweka ndio amali utakazokufanya nini, utakazokwenda kuzipata baada ya kufa. Kwa hivyo maasara almuslimin, si miaka kwenda na kuja mingine na kumalizika ni basi tukaona mashallah, sasa hivi niko na miaka fulani, sasa na miaka fulani, baada ya miaka fulani nitafanya hivyo. La, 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 bal tunatakikana kila wakati tuwe ni wenye kujirekebisha na kutengeneza mahusiano yetu baina yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia kitu muhimu sana, twafaa tujikumbushe na kukizingatia katika kumalizika hii miaka, ni kwamba hakuna baina yangu mimi na wewe na mwingineo isipokuwa atasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walaysa bainahu wa baina Allah turjuman, na hakuna baina yake yeye na baina ya Allah tabaraka wa taala yeyote ambaye kwamba atakayetafsiri maneno ya mwenzake. Utasimamishwa mbele ya Allah na ulizwe kwa kila ambacho kwamba ulichokifanya. Ndio wenye hukama wanatuambia, kama vile unavyolala siku moja ukaamka ukawa na huzuni, sawa. Mara nyingi unaweza ukalala ukiwa na raha zako, ukiamka ukajisikia mnyonge, ukajisikia una dhiki, lakini kwa siku ambapo kwamba utalala na utaamka ukiwa na nini, una furaha. Lakini wallahi vile vile iko siku utalala na hautaamka tena. Yaani hivi miaka inavyokwenda ndio haya ambayo kwamba tunafaa tufanye nini, tuyazingatie. Ikiwa leo unatoka nyumbani kwako ukiwa mzima, bukheri, una lolote, ukaenda na ukafanya nini, ukarudi, wallahi iko siku ambayo kwamba utakwenda na hautafanya nini, hautarudi. Iko siku ambayo kwamba utaenda na hautarudi tena na miguu yako ndani ya nyumba, utarudi tayari ukiwa ushakuwa ni maiti. Kama vile ambavyo kwamba leo tunatangaza, tunaweka kwa status zetu, tunaweka katika mitandao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tuwasikitika kutangaza kifo cha fulani, na wallahi iko siku na sisi pia tutakuja kutangaziwa kwamba fulani amefanya nini, tuwasikitika kutangaza kifo cha fulani. Kama leo vile tunavolia baada ya kuondokewa na watu wetu, wallahi iko siku na sisi tutafanya nini, tutaliliwa kwa kuwa tumeondoka. Kama vile leo kuna siku tunakwenda kuwashindikiza watu, na wallahi iko siku na sisi tutakwenda kufanya nini, tutakwenda kushindikizwa. Kwa hivyo maashara muslimini, kila muda unapokwenda yafaa ukae chini wewe mwenyewe ujitathmini, hasibu anfusakum qabla an jiangalie wewe mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, wewe mwenyewe wajijua. Je, hii ni hali nilionayo ni hali ambayo kwamba leo nikifa sahihi Allah tabaraka taala kwa radhi na mimi? Je, huu ni mfumo wa maisha ninaoishi ndio mfumo ambao kwamba aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maisha ambayo kwamba anayoridhia Allah tabaraka wa taala? Basi wewe mwenyewe utapata jibu, utajijazia wewe mwenyewe kama uko sawa sawa, fabiha wa neema, endelea. Lau uko katika njia ambayo kwamba haimridhishi Allah, rekebisha. Kama vile mwaka ulipomalizika ndivyo miaka yako napo inafanya nini, inakatika, na kila kinachokatika hakitorudi tena, hakitorudi tena nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mwaka wenye mafanikio, ni mwaka wenye khairi, ni mwaka wenye baraka, ni mwaka wenye mabadiliko. Sisi pia madamu ni mwaka mpya, na mambo yetu pia nayo yawe mapya, mahusiano yetu baina yetu na Allah tabaraka wa taala pia yawe ni mapya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.